Siku zote wanasemaga kuwa ubaya huwaga hauna sura, yaani mtu anaweza kukufanyia ubaya huwa hana alama kabisa. Na hii imetokea kwa Kajala Masanja baada ya kuonekana kabisa siku hizi anaumia kwa kile ambacho amefanyiwa sana na mtu mzima Harmonize, baada ya kudhalilishwa sana, baada ya kupelekwa katika kituo cha polisi, baada ya zile videos ambazo zilikuwa zinamuonyesha mtu mzima Harmonize akiwa utupu kabisa, na kile ambacho kilikuwa kimetokea, watu wengi sana wakaonyeshwa kuguswa na kile ambacho kili happen, kwa sababu moja tu kwamba Harmonize ndiye ambaye mtu pekee kabisa ambaye alitengeneza mazingira mwenyewe ya kudhalilishwa. Mwisho wa siku pale ambapo aliona kabisa anadhalilika, akaamua pia kumchukua Kajala Masanja kwenda kumdhalilisha katika jeshi la polisi. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo ni mengi kinoma noma, baada ya kuonekana kabisa Kajala Masanja siku hizi anaumia sana moyoni mwake, na kila muda huu hapa anakuwa na posti vitu fulani hivi ambavyo bado anajutia sana kwa kile ambacho alikuwa amekifanya baada ya kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize. Yaani anajutia sana kukutana na Harmonize kwa asilimia zaidi ya 100 ama zaidi ya 200. Kajala Masanja anaumia sana kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Yaani anatamani kwamba siku zirudi nyuma, alafu pia asawazishe kile ambacho kilikuwa kinatokea ama kile ambacho kilitokea, kwa sababu moja tu kwamba kile ambacho kilitokea bwana kimemdhalilisha kila mwanaume, lakini pia sio yeye tu peke yake, bali hata mwanae Paula Kajala. Mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma baada ya kuonekana kabisa hii ambayo imetokea siku hizi basi imewazalilisha Kajala Masanja pamoja na mwanae ambaye ni Paula Kajala, si ndio? Unasikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media, brandi kubwa kinoma noma katika mwaka huu hapa 2021 inaitwa Serikali Kuu ya Story zote kali ambazo zinafanya vizuri kinoma noma kupitia social media, story ambazo zimekuwa zimemake headline, yani story ambazo zimekuwa shika hatamu katika nyanja tofauti tofauti. Sisi tunakusogezea alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers Budon OG, babake na Erin kabisa, young presenter in town. Asante sana kwa kuchagua inaitwa KIM Media, si ndio? Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media, kwa sababu tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa katika mwaka huu hapa 2021. Na wewe ifanye kuwa ni ya kwako kwa kuendelea kushare mfululizo wa video zote kali ambazo kwa zinatokea kupitia KIM Media, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku una like na comment kupitia KIM Media, kwa sababu tumeshakumilikishaga, basi na wewe unafanya kilichokuwa bora na sahihi sana. Lakini pia nikukumbushe kwamba hauko peke yako, yani mbele yako alafu nyuma yetu sisi, si ndio? Kwa sababu sisi tunahakikisha kila siku tunakuletea kilichokuwa bora, tunasakura huku na kule kukumilikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2021, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers, asante na karibu sana. Bana, miongoni mwa kitu ambacho unapaswa kutambua ni kwamba siku zote binadamu huwaga ni wabaya, na huwezi ukaona ubaya kwa mtu pale ambapo utamtazama tu usoni ama pale ambapo utaona tu matendo yake ambayo huwaga anayafanya, kwa sababu kuna kitu ambacho kimejificha sana, hususan pale ambapo moyo wa mtu huwaga unajaza vitu vingi sana. Kuna kurungwa mbalimbali huwaga anasemaga kwamba siku zote ubaya huwaga hauna sura, yaani mtu ambaye anaweza kukufanyia ubaya huwaga hana alama kinoma noma. Na vile ambavyo imetokea kwa Kajala Masanja, basi yeye mwenyewe basi hakuamini kwamba Harmonize anaweza kaa ni mtu mbaya kwa upande wake, ama Harmonize pia anaweza akawa ni mtu mbaya sana kinoma noma, kufikia hatua ya Kajala Masanja kuona kwamba yes, basi Harmonize ni jitu baya kinoma noma, yani kwa kile ambacho kimetokea. Yani anazungumzia kwamba kuna nyakati Kajala Masanja vile ambavyo alikuwa anamwangalia Harmonize hakufikia hatua ya kusema kwamba basi kuna siku ambayo Harmonize anaweza akanipeleka katika jeshi la polisi, ama Paula Kajala pia naye hakufikiria kama kuna siku ambayo Harmonize pia akamfikisha yeye katika jeshi la polisi. Hapa ndipo ambapo mbanga zimezidi kuanza, lakini hii imeendelea pia kumzoofisha Kajala Masanja ama kufanya afya yake ikawa mbaya kidogo noma, baada ya kuonekana kabisa siku hizi ana mawazo mengi sana, lakini pia anatamani siku zirudi nyuma kwa kile ambacho kimetokea, baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Harmonize amekuwa ni mtu mbaya sana katika maisha yake. Siku zote unaweza kukutana na watu wengi sana, alafu hujui ni nani ambaye anaweza kaa sahihi kwa maisha yako. Cha msingi kabisa unaambiwaga kwamba kuwa makini kwa yale maamuzi ambayo unayaamua. Yaani siku zote hasa katika masuala ya mahusiano, basi mara nyingi sana watu huwaga wanafeli kwa kumwangalia mtu usoni, lakini pia kwa kumwangalia muonekano wake ama kwa kuangalia kile ambacho alichokuwa nacho, si ndio? Pale ambapo labda Kajala Masanja alipomwangalia mtu mzima Harmonize na kumuona kwamba ni jamaa fulani hivi katulia, handsome boy, au sio? Jamaa fulani hivi ambaye alikuwa anaonekana yuko humble sana kwa Kajala Masanja, lakini mwisho wa siku kile ambacho kimetokea kimemuumiza sana Kajala Masanja kufikia hatua ya kuona kwamba maisha kama amekuwa ni mabaya kwa upande wake na nini na nini. Kuna vingi sana ambavyo anaviwaza Kajala Masanja, lakini mwisho wa siku kile ambacho amekiandika hichi ndicho ambacho kikapelekea kufanya kwamba Wakurungwa wakasema hapa basi Kajala Masanja basi anaumia kinoma noma. Kajala Masanja bana, kupitia Insta story yake Alichukua nukuu ambayo aliwahi kuiandika Chris Mauki ambaye ni mwanasaikolojia mkubwa sana nchini Tanzania, na kama unavyofahamu bana, wanasaikolojia wana vitu vingi sana ambavyo uwaga wanavishauri ama uwaga wanaviandika kwa lengo la kubadilisha mindset ya mtu ambayo ipo kichwani mwake. Yaani kuna namna fulani hivi labda wewe unaoga unawaza kitu fulani, alafu pia mwanasaikolojia anaandika kitu kwa ajili ya kubadilisha kile ambacho kilichokuwa ndani yako na kukufanya uwe mtu mpya kinoma noma. Sasa kupitia Insta story ya kwake Kajala Masanja ameandika kama hivi: pale mtu anapojaribu kukuzalilisha na kukushushia hadhi, usimsikilize. Akijaribu kuwa mkatili na mwenye fujo, jitenge naye. Akijaribu kukuonyesha ufai na uweze kitu, jitahidi kusimama imara kuonyesha unaweza. Kama usiruhusu mtu atumie tabia zake mbovu kukuharibia amani ya moyo wako. Hichi ndicho ambacho kimeandikwa ama kile ambacho amekinoti Kajala Masanja, lakini pia akakihamishia kupitia Insta story yake. Mwisho siku mambo akawa ni mengi kinoma noma. Na kama unajaribu kuangalia kile ambacho kimeandikwa mundani, kuna namna moja ama nyingine kiwa kinamlenga mtu mzima Harmonize, lakini pia kinalenga maisha halisi kabisa kwake Kajala Masanja. Kuna nyakati wanasaikolojia wanaweza kaandika kitu ambacho kikakuhusu moja kwa moja, yani unahisi kabisa hiki kitu nimeandikiwa mimi, si ndio? Asante sana kwa kuitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media. Hii ni brand kubwa katika mwaka huu hapa 2021. Hakikisha una like na kucomment kupitia KIM Media, tumekumilikisha kuwa ni kwako kabisa. Lakini pia mashavu kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment, umetisha kina mwanaume. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa sehemu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media, si ndio? Hii ni brand kubwa. Kwani KIM Media yenyewe inasemaje?